Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Leo ni siku ya Monday, tena nimekuja na ili tupate kugawanya neno la Mungu pamoja na wewe. Na nilikwambia mara nyingi wakati wote unaponiona hapa, nimekujaga ili tupate kujengana, tupate kuinuana na tupate pia kuelezana kuna Mungu katika maisha yetu. Leo mtazamaji, kabla niingie katika neno, ningetaka kukuambia uingie pale Safina TV, usubscribe, ucomment na ushare, na Mungu atakubariki sana. Tena uingie vile vile katika Facebook, tena Safina TV Kenya. Tena unaweza pia kucomment na kushare, na Mungu atakubariki sana, na subscribe, na ili tupate kututupa mbele, na Mungu atakubariki sana. Tena tuko na TikTok. TikTok yetu pia iko live, ile tu video tudogo tu kama hii ujumbe wa leo unaupata pale, ambaye ninaeleza kwa kapatika ndogo na ambaye kana kupeleka YouTube kwa njia kubwa. Kwa hivyo vile vile ukifika pale TikTok unaweza pia kucomment na ushare, na Mungu atakubariki sana. Wale walikuwa wananiuliza juu ya Safina TV, kwa maana wananiona katika mitandao, niwaambia kwamba iko kwa njia already, ndiyo inaendelea kuandalika katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye anatoa milioni 3.5. Kwa hivyo niko na imani kwa muda ambaye si mrefu tu utatuona katika TV zako ama TV yako, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tuko hapa Eastern Bypass. Eastern Bypass, ukitoka Kamakis unasema uwekewe Alpha. Ukitoka kule kunaitwa Ruai, Eastern Bypass sema uwekewe Alpha ama Mariro. Ukiwa tu kwa hiyo Eastern Bypass, ukiinua macho unaliona kanisa kubwa pale mbele ambaye ni kanisa la blue, mabati yake na vioo. Kwa hivyo karibu sana na Mungu atakubariki sana. Ninakukaribisha hata wiki hii upate kuwa mmoja wa kushiriki pamoja nasi, kuwa pamoja nasi in the name of Jesus. Ukitaka kuniona unaweza kuniona kwa hili namba 0721 77 51 na 49. Na mtazamaji, kuniona kwenyewe ni siku ya Thursday kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Tuesday and Wednesday and Friday unaweza kunipigia simu ukikuja, na Mungu akubariki sana in the name of Jesus. Leo nataka tuingie katika neno la Bwana, na ukiwa hapo nyumbani ningetaka kukuambia ni vizuri upate kusukua kitu kinaweza kukusaidia tukule meza ya Bwana na wewe. Ni kwa sababu leo nataka kufundisha juu ya Holy Communion, ndiyo meza ya Bwana, na nataka kuongea juu ya faida ya kutumia Holy Communion ama kutumia meza ya Bwana, faida ama umuhimu wa kutumia meza ya Bwana. Niko na sababu 6 ambaye nitasiongea kwa Biblia nikiendelea. Na hizi sababu 6 ndio wakati unapotumia mkate huu na kunywa damu hii unapokea na unapata kwa sababu yake. Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, kwa maana leo tutakula meza ya Bwana hapa leo kwa hii studio na watu wangu wa studio hapa, na wewe pia ninakuomba ya kwamba ukapate kuwa tayari tukule meza ya Bwana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sota maji hapo, hata kama ni maji kidogo, kama hujanunua aina ya juisi weka hapo. Namba 2, kama hauna mkate, hauna zile tumikate twa Holy Communion, vile vile unaweza kuuma kamkate ambaye uko naye kidogo ama ka biscuit, na ili tupate kukula meza ya Bwana kwa pamoja. Hizo vitu zote unasikia nikisema zinawahi kuwa na ikawa ni meza ya Bwana, lakini mimi ningetaka kuongea umuhimu wa kutumia meza ya Bwana, umuhimu ama faida ya kutumia meza ya Bwana. Na hizi faida ni 6. Na kama hizi vitu hizo, kama hizi faida nataka kuongea, kama utakuwepo kunaso katika maisha yako, nataka ushike hii kwa very carefully.
Ni rahisi sana Yesu atakapokuwa anekuja na wewe already unekufa, ni rahisi sana ukose kufufuka. Ni kwa sababu hii faida sita nataka kuongea saa hii kuhusu meza ya Bwana ndizo ambazo zitafanya wewe wakati karubeta itapigwa na Mungu na Yesu kule mbinguni na malaika mwingine akanyange hapa karibu na hapa na mawinguni apige. Bible inasema ya kwamba waliyekufa na walio hai watafufuliwa na wabadilishwe, kisha baadaye wamulaki Yesu mawinguni akiwaingiza katika nyumbani kwa Baba yetu. Kumbuka mtazamaji, nikiongea hii huwa na kuongereza ili ukapate kupata umuhimu ya meza ya Bwana. Niniona wengine wanapeleka meza ya Bwana mpaka kwa masisi, kwa mtu aliyekufa haina anza ya kupeleka hii Holy Communion. Ni kwa sababu Holy Communion ni ya watu walio hai. Ni kwa sababu Bible ikaeleza ya kwamba Yesu akasema fanyeni hivi kwa mara nyingi ili mupate kunikumbuka. Kwa hivyo aliyekufa hawezi akakumbuka. Kwa hivyo meza ya Bwana mara nyingi inakuwaga ni ya wale ambaye wako uhai. Kwa hivyo niko na imani mtazamaji, tukienda na wewe katika Biblia utabarikiwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako sasa na uzee na mtu mwingine, na ili tupate kubarikiwa in the name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Leo nataka tuingie katika kitabu kile kinaitwa Yohana, sura yake Yohana. Katika kitabu cha Yohana, thank you. Katika kitabu cha Yohana nataka tuangalie vile Yesu alipoanza kuambia wanafunzi wake katika pale ile meza ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni meza ya jioni. Kuna maneno ambayo Yesu aliongea katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia hapa. Ni katika kitabu kile cha Yohana, ni sura yake ni ya 6 na mstari wa 53. Nataka tuingie na wewe na ili upate kunielewa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja na hivi kama ninajifunga hivi na ili nipate kuwa na ile kitu ambaye ya kukuonesha kile ambayo tunataka kufanya. Mimi mara nyingi huwa ninaambia wapendwa ya kwamba kukula meza ya Bwana inakuwaga ni ibada kubwa kuliko ibada zingine zote duniani. Duniani hakuna ibada kubwa kama ibada ya kumkula mwili wa Yesu. Ibada kuu zaidi ni Holy Communion. Na ndio nikasema vizuri, hii haifanywi kwa masisi, hii haifanywi kwa maombolezo, hii inafanywa kwa watu walio hai, maana ni ibada ya kukumbuka yale yaliyotendwa, na ili tukiyakumbuka sisi saa hii itufanye upya kwa sababu yake. Hebu angalia katika mstari wa Yohana sura ya 6 na mstari wa 53. Bible inasema hivi, huyu ni Yesu anaongea. Hebu sikiza. Basi Yesu akawaambia, amini, amini. Okay, kabla niingie pale, hii kifungo ambaye nataka kuongea saa hii, number 1, tunataka kuangalia juu ya uzima ndani yetu. Kwa hivyo ndio tunaangalia kifungo kile katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 6 mstari wa 53. Inasema ya kwamba basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, amuna, nataka usike hii kanisa, amuna uzima ndani yenyu. Hiyo ni mstari wa 53. Kwa hivyo yule mtu ambaye atumii Holy Communion ama atumii mkate na atumii mwili wa Yesu na anywe damu ya Yesu kwa njia ya kufanya Holy Communion, basi Bible inasema ya kwamba ana uzima ndani mwake. Hiyo ni kitu kia kwanza kabisa. That means Yesu anatueleza vizuri ya kwamba tunapokula mwili wake, basi tunapata uzima ndani mwetu. Ule uzima hauwezi ukanunuliwa na kitu kingine chochote ila Kuwa na ibada ya meza ya Bwana. Mstari wa 54. Mstari wa 54 ni point yangu ya pili. Tunataka kuangalia ya kwamba juu ya uzima wa milele. Hakuna mtu apendi juu ya uzima wa milele. 54 inaeleza juu ya uzima wa milele. Nayo inasema mna gani? Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Hiyo ni kifungo ya kwanza. Hiyo hiyo tu 54 kifungo ya emini point yangu ya tatu inaeleza hivi ya kwamba kwa hiyo 54, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo kuna kufufuka siku ya mwisho. Wacha niongee kwa hizi point mbili katika mstari wa 54 katika John 6. Hebu angalia, ati anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hivyo asiyekula mwili wa Yesu na asiyekunywa damu ya Yesu, uzima wa milele ana. Ni kwa sababu uzima wa milele unapeanwa through kuwa na wakati wa kufanya meza ya Bwana. Unaniuliza Apostle, kanisa letu halifanyi hili, litafanyaje? Sina lingine la kukueleza, lakini ukweli ni lazima kanisa lile limeokoka, ati mchungaji ameokoka, anamjua Bwana kama mwokozi ndani ya maisha yake, anapaswa kuwa na watu wake katika meza moja, wakule kikombe na mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu ya nini? Kifungo hiki kinasema ya kwamba hawana uzima wa milele. Kifungo ya pili ikasema ya kwamba anayekula mwili wangu, hebu sikiza 54, alaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao amini ena uzima wa milele. Biblia inaendelea kusema, Yesu akaendelea kusema, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo anayekula na kunywa ana uzima wa milele. Yesu akasema, na mimi nitamfufua katika siku zangu za mwisho. Ni vizuri Church of God, mahali popote unaponisikiza, kukubaliana na mimi ya kwamba meza ya Bwana ni kitu hai. Meza ya Bwana ni kitu kinaishi. Meza ya Bwana ni kitu ambacho kinapaswa kufanywa kwa kanisa, hata ikiwezekana na ikikaa zaidi imalize tu mwezi mmoja alafu ifanywe. Ni kwa sababu ni kitu kinarudisha watu katika msalabani. Wakati tunapokula mkate na tunapokunywa damu ile, tunapofanya ile ibada, ile ibada inaturejeza pale msalabani. Wakati gani? Wakati wa Yesu kabla akufe. Sasa inatutoa katika kifo, inatupadiza, inatulete mpaka wakati Yesu alikuwa anakufa. Hiyo ndiyo meaning ya kula mkate huu. That means tunapoikula inatukumbuza, inatutoa, inatupeleka, inatutoa saa hii, inatupeleka miaka 2000 iliyopita, na tena tunefika pale ile wakati Yesu alikuwa anafanya meza ya mwisho na wanafunzi ili arudi akufe. Oh my God. Unaniuliza Apostle, hii kitu itawezekanaje? Itawezekana ni kwa sababu ni soda, maybe wale ambao wana uwezo wa kununua Ribena ni soda na mkate wa buffalo. Watu wanaingia pale kwa meza ya Bwana, wanakuwa na kitu kya kukula pamoja. Mchungaji akiwa already anekwisha kuwakumbuza, si kitu ya kukula pa. Ati ulikuwa unapita tu unaingia unaanza kupatia watu meza ya Bwana kama ingine nilisikia juzi. Hiyo sio meza ya Bwana, hiyo ni mchezo. Meza ya Bwana ilikuliwa kwa watu ambao waneandaliwa, wanewekwa tayari, wanewekwa kwa laini, na ili wanapoikula wanakumbuka kile ambacho kiliofanywa na mmoja katika siku ile. Na ndio Yesu anatueleza ya kwamba alaye mwili wangu, kwa hivyo ni mwili wa Yesu, na akunywae damu yangu, na anayekunywa damu yangu anao uzima wa milele. Hiyo ni jambo la tatu. La pili, jambo la tatu, nami nitamfufua siku ya mwisho. Umuhimu wa mambo matatu, kuwa na uzima ndani yake, Na kufufuliwa siku ya mwisho, na pili, na kupokea permanently uzima wa milele ndani ya ile damu ya Yesu Kristo, ndani ya ile mwili wa Yesu Kristo. Tunaye uzima wa milele na tunaye uzima wa milele na tunaye uweza wa kufanya mambo inayeandamana na utakatifu wa Mungu through kula meza ya Bwana. Kuna wengine wakila meza ya Bwana, kama tunawaombea miezi mingi na miaka, wajapokea Roho Mtakatifu. Tukiwafanyia hivyo wanapokea Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ili jambo linafanywa, unakaribisha Yesu karibu naye. Naongereza watu pale jameni. Meza ya Bwana ni lile. Meza ya Bwana ni kweli. Meza ya Bwana ni reality. Kwa waliokoka, hii ni meza anapaswa kuwa nayo, ni ibada anapaswa kuhudhuria inavyopaswa. Ni kwa sababu meza ya Bwana inatuletea mambo kama haya ninayekuambia kwa jina la Yesu. Mstari wake ni wa 55 inasikana na mstari wa 56, naye inasema namna gani? Hebu sikiza. Kwa maana mwili wangu, sasa ni Yesu anaeleza hadharani yeye mwili wake ni nini. Hebu angalia vile Yesu anaeleza mwili wake. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Hiyo ni kitu ya pili. Mstari wa 56. Sasa sikiza point nyingine ya pili, tunataka kuangalia kuwa na Yesu ndani. Mstari wa 56 inasema ya kwamba alaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nami ukaa ndani yake. Hiyo ni kitu ya pili. Kwa hivyo ili ukae ndani ya Yesu lazima ule damu, lazima ule mwili wake na unywe damu yake. Biblia inasema kwamba ukaa ndani yangu. Yule anayekula mwili na yule anayetumia kikombe kia damu, basi naye anakaa ndani yangu. Yesu anaendelea kusema kifungu ya pili, nami ukaa ndani yake. Kwa hivyo ile kukaa ndani ya Yesu inaletwa na kutumia. Ile kukaa ndani ya Yesu, mchungaji uliye pale, kama uko na wasirika fugufugu, ni watu wanaokoka leo, after mwezi moja wanarudi nyuma. Ni watu wanaokoka leo wanamjua Mungu sana, after siku tatu wanatoka kwa Bwana. Hebu angalia, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa, hiyo uangalie sana hiyo, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Kwa hivyo kule kukaa ndani ya Yesu kunaletwa na kufanyiwa ibada. Ibada kama ya meza ya Bwana ni ibada ya muhimu sana kwa Wakristiano waliookoka, wakabatizwa kwa maji mengi, wakafundishwa, wakaletwa kanisani. Ili jambo ni la muhimu sana kwao kama wanaweza kulishika na kulielewa. Kwa hivyo kwa pointi yangu ya 4 na ya 5 ni ile kukaa ndani ya Yesu. Ni ile kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukubali kukaa ndani yako. Hiyo pointi ya kwanza pointi ya 4 kukaa ndani ya Yesu. Pointi ya 5 Yesu kukaa ndani yako. Hiyo ndiyo faida ninazokueleza za mtu akikula meza ya Bwana. Oh my God. Na kuombea Mungu, Mungu akusaidie uwe mwenye kukula meza ya Bwana na uwe mwenye kutaka zaidi kuingia katika ibada hii. Ate ukaa ndani yangu nami nakaa na mimi ukaa ndani yake. Sikiza, kama Yesu atakaa ndani yako, hata kama kuna mapepo yanayetabaa, yanayetembea katika nchi kavu, wanayetembea katika anga, wawezi wakawa na uwezo wa kukugusa wakipita. Maana wengine wanapeagwa magonjwa na mapepo na maroho Ni kwa sababu wako ndani ya cover. Wako ndani ya cover. Kumbuka historia ya Ayubu. Nabu nikuuliza nyuma kidogo. Kumbuka historia ya Ayubu. Ayubu alifanyia watoto wake ibada asubuhi, ibada saa 7 na ibada jioni. Ni kwa sababu ya nini? Hakutaka wakose kuwa kwa cover ya Mungu, na hakutaka wakosee Mungu daima katika siku zao. Naye kwa sababu ya hiyo alitoa mwanakondoo asubuhi, alitoa mwanakondoo na hata saa 7, akatoa mwanakondoo na hata na jioni. Anawakava na ili wakae katika cover ya Bwana. Bible inasema Setani mwenyewe ndiye aliyetoa ushuhuda kwa Mungu, akasema ya kwamba wewe unasema unapenda Ayubu sana na unapenda huyu mtu, unasema huyu mtu ati ni mwenye haki. Satani akamwambia, atakuwaje mwenye haki akiwa vile hako sasa hivi? Na yeye sasa unemukava katika njia zake zote, unemubariki ukampatia kila kitu, na tena wewe pia uneweka ukuta kwa watoto, ukaweka ukuta kwa mali yake, ukaweka ukuta kwa maisha yake, ukaweka ukuta kwa mke, na ukazingira kila kitu alicho nacho. Nipatie ruhusa nimuguze uone vile atakukataa. Ni kwa sababu ya nini? Ayubu alikuwa na siri ambaye tunaambiwa na Biblia leo. Ayubu alikuwa na siri ambaye tunaambiwa na Biblia siku ya leo. Maana Yesu ndiye aliyefanyika, Yesu ndiye aliyefanyika, Yesu ndiye aliyefanyika mwanakondoo wa dhambi, na akafanyika mwanakondoo wa security, akarudi akafanyika mwanakondoo wa kupiga vita. Mambo matatu main. Na ndio wakati mwingine unekutaka tukimuona Setani tunasema in the name of Jesus. Mtu akigojeka ni magonjwa inemkuta, in the name of Jesus. Kwa sababu ya nini? Yesu alifanyika hayo yote, na ndio Bible inatuambia kwamba mstari wa 56, alaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa. Naomba kanisa kutoka leo tujifundishe. Ukaa ndani yangu, koma, nami ukaa ndani yake. That means Yesu akiwa, wewe ukiwa unekaa ndani ya Yesu kwa sababu ya kula meza ya Bwana, na Yesu akiwa anekaa ndani yako kwa sababu ya meza ya Bwana, ni lipepo ligani, ni laana gani litakalo kupita, litakalo kufikia? Hakuna. Ni kwa sababu uko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yako, na kwa hivyo uko covered. Uko covered. Chochote hakiwezi kutokea. Na hiyo katika point yangu ya 6, maana nitasirudia baadaye. Point yetu ya 6 iko kwenye mstari wa 56, 57. Maana nilisema hivi, leo nafundisha juu ya faida 6 zilizoletwa na meza ya Bwana katika Bwana. Wakati unaposhiriki ile mkate hivi, mambo 6 inafanyika kwa ndani yako. Number 1, unapata uzima wa milele definitely. Number 2, unapata uzima ndani yako. Number 3, unapata uweza wa kufufuliwa katika siku za mwisho. Number 4, unapata uweza wa kukaa ndani ya Yesu kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana. Number 5, Yesu naye pia anaingia ndani yako through kukula meza ya Bwana, na yeye pia anakaa ndani yako. Na jambo la 6 ndio hili. Hebu angalia mstari wa 57. Bible inasema hivi, kama vile Baba alivyo hai, oh my God, alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi muwe hai, nanyi, nasema mna gani? Okay, naye akila atakuwa hai kwa mimi. Kadhalika, oh my God, kadhalika nanyi mkinila mtakuwa hai kwa mimi. Kwa hivyo jambo la sita ni kuwa hai kwa Yesu. Na kitu ambacho kiko hai kinacheza, kinaona, kinasikia, kinatembea, kinaongea. Kitu kiko hai. Kwa hivyo Yesu akasema, kama vile mimi nilivyo hai, kama vile Baba alivyo hai, nami niko ndani yake, niko hai. Anayekunila mimi, anayenila mimi, naye yuko hai kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mtazamaji. Ni vizuri kuelewa meza ya Bwana ilikuwa sakura za kweli, sakura za baraka, zakura za kuendeleza maisha yetu. Ni kwa sababu nilikuambia mambo haya matano, masita. Wakati tunapokula meza ya Bwana, mambo haya yanaingia automatic katika maisha yetu, automatic katika maisha yetu. Ni kwa sababu ya nini? Anayekula Yesu, Bible inasema ya kwamba ako na uzima ndani yake. Number 2, anayekula Yesu ako na uzima wa milele. Number 3, anayemla Yesu, mwili wa Yesu atafufuliwa siku za mwisho. Kwa hivyo kuna wengine watafufuka kwa sababu hawakuwa wenye kula mwili wa Yesu. Number 4, anayekula Yesu anapatiwa uwezo wa kukaa ndani ya Yesu. Number 5, anapata pia naye mkula Yesu anapata Yesu anakaa. Sikiza, Yesu anatoka katika area yake ya mbingu, anakaa ndani yako. Naye jambo la sita, anayekula Yesu anapokea uzima wa uhai ndani ya Yesu. Hebu niongee hii. Mungu ako hai, naye Yesu ako ndani ya Mungu ako hai, naye pia Yesu Bible ikasema na kadhalika nayekula mimi na yeye yuko hai ndani yangu. Hebu imagine umevichwa na cover ya aina gani? Mungu yuko hai na yeye Yesu yuko hai ndani ya mwili wa Mungu. Naye pia ukimula Yesu uko hai ndani ya Yesu. Kwa hivyo Yesu ataingia na wewe ukiwa ndani yake kwa mwili wa kwa uhai wa Mungu. That means hakuna mapepo, hakuna masibaumbwe, hakuna aina yote ya maspirit inaweza kukufikia ukiwa katika cover ya aina ile. Mtazamaji, mimi niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Naomba watu wangu wa studio waandae ile kikombe na mkate tukule pamoja na watazamaji wangu in Jesus name. Nataka tukule pamoja. Ni kwa sababu ninatoka katika fundisho langu ambaye ni point 6 za kukufanya wewe upate uzima wa milele na upokee uweza wa kufufuliwa. Unajua mambo ambayo ninajifundisha hapa ni ya kwamba basi kuna watu ambaye watafufuka siku za mwisho. Kumbuka vile Mathayo inasema 27. Wakati Yesu alipokata roho, kuna wanatakatifu walifufuka, wakaonekana wakitembea Jerusalem. Ambaye walifufuka. Yesu anakata roho, kuna watakatifu walifufuka. Kwa hivyo ile kurudi kwake Yesu Kristo, kama tutakuwa tunekua kwa ibada kama hizi, tutapokea uweza wa kufufuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Oh yes Lord, ninaweza pewa. Kwa hivyo mtazamaji, nataka tutembee na wewe tena katika kitabu cha Mathayo 26:26. Hii ni ile tunataka kukula meza ya Bwana sasa. Hii ilikuwa matamko ya Yesu akiwa siku zake za mwisho kabisa kwa wanafunzi, hiyo meza ya mwisho. Na hii baada ya kula hii, Yesu aliwaambia, hakika mimi sitawahi kula pamoja nanyi tena katika uzima wa mwili, ila katika uzima wa Bwana. Ila katika uzima wa Baba yangu.
Kwa hivyo hii ndio ilikuwa meza yake ya mwisho kabisa. Nataka tuangalie katika kitabu kile kinaitwa kia Mathayo sura yake ni ya 26 na mstari wa 26. Ninaomba watu wangu wa studio wapate kusika kamkate hivi, na ili tunaposema katika msemo huu wa hii andiko tupate kuingia katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, najua wanaonesa vile tunekashika na ili wapate kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo tu unaweza kuwawekea hapo tu, kisha baadaye utoe na ili waone vile tunafanya katika jina la Yesu Kristo. Ndio hii. Hebu angalia mstari wa 26 vile inavyosema. Nao walipokwisha akautoa, inaweza mna gani? Yeah. Okay. Niko mstari wa 26 ndio hii. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akaubariki. Baba, naibariki hii ambaye ni mwili wa Yesu tunapoenda kuitumia siku ya leo, ikatuhifadhi miili yetu in Jesus name. Nataka tumege pamoja. Akamega, tumege pamoja. Na akaendelea kuongea, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni huu ule mule, hii ndio mwili wangu. Mstari wa 26, 26, 27, sorry. Akatoa kikombe, akashukuru na kushukuru Bwana kwa sababu ya kikombe hiki tunapoenda kukitumia saa hii, my Father, kikawe Bwana wa majeshi kama kile kinasemekana katika Biblia, in the name of Jesus. Akaubariki, akaubariki. Mstari wa 27, sorry. Tunasoma Biblia ya nini? Ndio sasa tunaweza kuwa tuko na hiyo nini. Mstari wa 27, akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote, tukunywe nyote katika hiki. Mstari wa 27, 28, kwa maana hii ndiyo agano yangu. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi zao. Asante Bwana kwa sababu ya neno hili, na ni asante Bwana kwa sababu ya fundisho lako, na ni asante Yesu kwa sababu umebariki watu wako in Jesus name. Amen, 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 amen.